Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Bumbuli mkoani Tanga wameazimia kutafuta michango kutoka kwa wananchi wazawa wanaoishi nje ya wilaya hiyo ili isaidie kasi ujenzi wa vyumba vya maabara. Hatua hiyo ni utekelezaji wa agizo la Rais Jakaya Mrisho Kikwete la kutaka hadi ifikapo mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu kila halmashauri iwe imeshakamilisha ujenzi wa vyumba vya maabara. Taarifa zaidi na Mbonea Herman.
Na tunatakiwa tujenge maabara vyumba 72.
Halmashauri mpya ya wilaya Bumbuli ina jumla ya shule za sekondari 28 ambazo zina uhitaji wa vyumba vya maabara 72. Kutokana na michango ya wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo, tayari vyumba vya maabara 40 vimeshajengwa na idadi ya vyumba 32 ndivyo vilivyobakia ambavyo vinawanyima usingizi viongozi wa wilaya hiyo.
Tuone kama tutapata sapoti nyingine ili kazi iende kwa kasi. Lakini sisi kama sisi halmashauri tulikuwa tumetenga milioni 120 ambazo tulizipeleka kwenye hayo maeneo na zimeweza kufanya kazi. Lakini na michango ya wananchi ilikuwa ni mikubwa sana katika kata mbalimbali, ndio maana kuna sehemu ambazo zimeshaisha. Lakini vile vile kila mkuu wa idara alikabidhiwa shule moja, na kila mkuu wa idara amekaa wiki 2 kwenye eneo la shule yake akisimamia na wananchi kule aweze kuhakikisha ujenzi unakamilika. Kwa hiyo tunajitahidi kuendelea kufuatilia. Changamoto bado unaona saizi mvua zimenyesha. Bumbuli barabara ni shida sana kupitika kwenye milima. Kwa hiyo unakuta kuna maeneo mengine kwa sasa hivi hayafikiki.
Mkuu wa wilaya Lushoto Mariam Juma anawahakikishia madiwani wa halmashauri hiyo kuwa kazi ya kuwatafuta wazawa wa eneo hilo itaanza mara moja ili kukamilisha zoezi hilo.
Inaonekana kwamba watu wengi wako Dar es Salaam. Hapa Tanga tulipata kama listi ya watu 10 tu, kitu ambacho ni kigumu sana. Kule kuna watu wengi na wana sehemu nyingi za kwenda kutuombea ombea huko vifaa na nini. Kwa hiyo wakati sisi tunahangaika huku na halmashauri pia iliagizwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliagiza kwamba ili swala mlivalie njuga kama halmashauri mtenge pesa kwa ajili ya kuhakikisha maabara zinakwisha.
Kwa upande wake, naibu waziri wa sayansi, mawasiliano na teknolojia na mbunge wa jimbo la Bumbuli January Makamba anawataka madiwani kufuatilia miradi ya maendeleo ikiwemo ile ya maji na kuhakikisha kwamba inatekelezwa kwa kiwango.
Nawasihi sana tuonyeshe tunajali. Wakandarasi hawapendi kusimamiwa na pamoja na wataalamu. Kwa kweli kuhakikisha kila kilichoandikwa kinafanywa, kwa sababu tutakuja kumaliza mradi wa Mgwashi ni bilioni 1 na nukta ngapi 6, alafu matokeo yake, kwa sababu bajeti, ukubwa wa bajeti sio hoja, hoja ni matokeo ya ile kazi inayofanyika.
Tayari halmashauri hiyo inatekeleza miradi ya maji katika kijiji cha Mamba, Soni na Mgwashi, na kauli ya naibu waziri inalenga kuona miradi ya halmashauri inatekelezwa kwa kiwango na kuhakikisha inakuwa miradi ambayo inawanufaisha wananchi. Mbonea Herman, Star TV, Lushoto.